Mkulima na mfuatiliaji wa madarasa na kozi ya nyanya kupitia Minja Kilimo, tunaendelea na madarasa yetu na hii ni topiki yetu ya sita katika mfululizo wa madarasa ambayo tumekuwa tukiendelea nayo toka Novemba mwaka huu. Sasa leo ninahitaji kushare na wewe ama kuzungumza na wewe mkulima wa nyanya, na mada yetu ya leo itakuwa na kichwa cha somo mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza kilimo cha nyanya. Ni mambo yepi hayo? Ni kipi ambacho unapaswa kuzingatia? Kila jambo lina miiko yake, kila jambo lina mipaka yake. Kwa hiyo wako wakulima wengi ambao wanaingia kwenye kilimo cha nyanya kichwa kichwa, wanapata hasara na matokeo yake wanabeza kilimo cha nyanya. Lakini kwa wewe mkulima uliyekubali kujifunza, leo ninakwenda kukupa siri ya mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyazingatia kabla hujaanza kilimo cha nyanya. Ukifanikiwa kuzingatia mambo hayo, basi